Na mpango ya kuleta mahindi, uagizaji wa mahindi katika mwezi huu. Mimi nataka niseme ya kwamba Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda inatakana kujua kwamba hii ni msimu ambao sisi wakulima wa mahindi ndio tunavuna mahindi, na ingekuwa ni heshima sana kwa wakulima wetu kutoleta mahindi kutoka nje hadi serikali ifungue NCPB na ianze kununua mahindi yetu. Na inatakana kujulikana ya kwamba wakati tulipanda mahindi katika msimu uliopita, bei ya mbolea ilikuwa juu sana. So tunataka bei, lakini hiyo mahindi milioni 10 ikiletwa katika taifa letu la Kenya itaharibu bei, na inamaanisha wakulima hatawapata bei mzuri ili kurudisha zile expenses ambao walitumia kupanda mahindi katika msimu huu. Sisi tunaomba serikali kwa miezi hii, mwezi wa 11, 12 na mwezi wa Januari, mahindi zote ambao wakulima wako naye katika North Rift zinunuliwe, ziweke katika maghala ya kitaifa. Ikipatikana kuna shortage, then itakuwa wakati wa mwezi wa pili serikali inaweza leta mahindi, lakini nataka nihakikishie taifa la Kenya ya kwamba tuko na mahindi ya kutosha ambayo itatosheleza soko yetu katika taifa letu la Kenya. Tusikuwe na haraka ya kuleta mahindi ili hali wakulima wetu walijitolea, kwa sababu tulijitolea kimwahanga. Bei ya diesel ilikuwa juu, mambo ya kupanda mahindi ilikuwa juu, lakini wakulima ambao sisi ni patriotic tulielekea mashambani na tukapanda kwa sababu tunapenda taifa letu la Kenya, na mazao ambayo tumezalisha ya mahindi mwaka huu ni mahindi ya kutosheleza. Na inashangaza kuwa waziri wa trade na waziri wa kilimo hawafahamu kwamba hii ni msimu ambao ni wa kuvuna mahindi. So hatudhani hiyo statement was made in good faith. Kama ingekuwa inasemekana kwa good faith, tungetumia msemo kama hiyo wakati ambao wakulima wetu wanavuna mahindi? Ina demoralize our farmers. Na hiyo nataka niulize, kwa sababu kesho ama kesho kutwa, kama wajumbe ambao wanatoka sehemu pana ya Rift Valley ambao tunapanda mahindi, tutafanya mkutano, tuketi na waziri wa masuala ya kilimo, Senator Mithika Linturi, na tuketi na Senator na Mheshimiwa Moses Kuria.